يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان من عيون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi qawiyu sultanu alwadhihi burhanu almabsutu fil wujudi karamuhu wa ihsanu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-Habibu al-Mustafa fi hadithihi sharif, aktharu khataya ibni adama fi lisanihi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko katika kipindi chetu cha kuzungumzia viswa vya watu wema, ni viswa ambavyo kwamba vinaopatikana katika tarehe ya Kiislamu, aidha katika sunna za Mtume au Qur'anul Karim. Leo tuko na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aktharu khataya ibni adama fi lisanihi, makosa mingi au makosa makubwa au makosa yatakawafanya watu waingie motoni ni kutokana na ulimi. Huu ulimi ndio utakaomfanya mtu apate tabu ulimwenguni, ndio utakaomfanya mtu apate tabu kesho akhira. Kwa hivyo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa moja katika nasaha zake, ihfadh lisanaka, hifadhi ulimi wako, na kwenye nasaha nyingine, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule anayeamini kweli siku ya Kiyama, yu'minu billahi wal yawmil akhir, na wamwamini kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi zungumza maneno mazuri. Hayo maneno mazuri yatokana na ulimi, au ikiwa huwezi kuzungumza maneno mazuri, au liyasmut, au nyamaza. Jifundishe kunyamaza kwingi. Kwa sababu gani? Ulimi waweza ukatamka neno ukaharibu nyumba. Ulimi kama huu unaweza kutamka neno ukaharibu ndoa. Ulimi kama huu unaweza kutamka neno wewe ukakosa radhi ya baba na mama kutokana na ulimi kama huu. Na angalia athari ya ulimi ni kwenye hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale anaposema katika hadithi iliyopokewa na Said al-Khudri, hadithi ya Tirmidhi rahimahullah, ni pale anaposema hatari ya ulimi katika viungo alivyo navyo binadamu. Ulimi una control viungo vingi katika mwili wa binadamu. Pale ulimi unapotamka, mikono, macho, masikio, miguu huwa inafuata au inakontroliwa miguu na kutokana na ulimi. Mikono inakontroliwa na kitakachotoka kwenye ulimi. Na haya twathibitishiwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi iliyopokewa katika Sunan Tirmidhi, ambaye kwamba Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu asema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha asbaha ibnu adam, anapopambazukiwa binadamu yoyote, akipambazukiwa asubuhi au apambazukiwe ni wakati wowote, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, viungo vyote vilioko katika mwili wa binadamu huwa vinamgeukia ulimi, huwa vinafuata ulimi katika maneno anayoyazungumza. Taqul, na haya hivi viungo huwa vinampelekea malalamishi ulimi, ukimwambia ni macho, ni masikio, ni mikono, ni miguu, huwa viungo vyote vinamgeukia ulimi kumlalamikia na kumpa nasaha na kumtahadharisha, wakisema ittaqillaha fina, mikono, Miguu yamwambia ulimi, mche Mwenyezi Mungu ewe ulimi, mche Mwenyezi Mungu sana. Fa innama nahnu bika, sisi tukufuata wewe, sisi tuko na wewe moja kwa moja. Mikono yamwambia ulimi, chunga ewe ulimi. Miguu yamwambia ulimi, chunga ewe ulimi. Katika kuchunga kwenyewe mche Mwenyezi Mungu yale maneno atakaotoka kwenye ulimi. Fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Mikono ya mwambia ulimi, pale unapokaa sawa wewe na unapozungumza maneno ya sawa, na sisi tutakuwa sawa, na pale unapokwenda kombo, ukenda astray wewe, na sisi nasi tutakwenda kombo. Haya maneno ya Mtume mawili au hadithi hizi mbili, ya kwanza ni aktharu khataya ibni adama fi lisanihi, makosa mingi yatakayomfanya mtu aingie motoni ni kutokana na ulimi wake. Na hadithi hii ya Said al-Khudri radhiallahu anhu asema kwamba viungo vote vampelekea malalamishi, tukaffiru lisan, malalamishi yote wanayapeleka kwa ulimi, wakikisha huko asubuhi au mchana au usiku na mchana, wakimlalamikia ulimi, wakimwambia ittaqillaha fina, ewe ulimi mche Mwenyezi Mungu kwa yale utakayotamka, na sisi tuko na wewe. Ukilingana sawa na sisi tuko sawa, usipolingana sawa, ukenda kombo na sisi tutakwenda kombo. Kiswa cha Kabil na Habil ndicho tutakachokiangazia kusukuma au kulinganisha maneno yetu haya ya Mtume tuliozungumzia. Je, ni kweli ulimi? Je, ni kweli viungo, mikono, miguu vinafuata maneno ya ulimi atakavyosema? Naam, katika kiswa tulicho nacho na viswa viliotajwa katika Qur'anul Karim, kiswa kimoja kinacholingana na maneno haya ya Mtume na kiswa kilichoko kwenye Qur'ani ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotueleza kiswa cha ndugu zetu Qabil na Habil katika Suratul Maida aya ya 27, pale Mwenyezi Mungu anaposema watlu alaihim naba ibnai adama idh bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allaha min almuttaqin. Qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Haya ni maneno au ni conversation iliyotokea baina ya Qabil na ndugu yake Habil. Hiki ndicho kiswa cha mmoja cha watu wema ambaye kwamba mwema alikuwa ni Habil. Na kiswa hiki kinatupelekea moja kwa moja mimi na wewe ukumbuke maneno yoyote utakayotamka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatutahadharisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatutahadharisha. Mama yetu Hawa alikuwa akizaa katika tumbo moja, yuwazaa mtoto wa kike na wa kiume. Tumbo litakalofuatia atakalozaliwa atakuwa tena ni mtoto wa kike na wa kiume. Huyu mama yetu Hawa katika tumbo lake kama hili, akizaliwa twins, mtoto wa kike na wa kiume, hawa huwa ni ndugu. Watoto watakaozaliwa leo na watoto watakaozaliwa next week au watakaozaliwa next month, mwezi utakaofuata, hawa wa leo ni ndugu na wale watakaozaliwa baadaye ni ndugu. Akazaliwa Habil na ndugu yake wa kike, na kule upande wa pili akazaliwa Kabil na ndugu yake wa kike. Alipozaliwa huyu Kabil na ndugu yake wa kike, wakaishi kwa amani mpaka walipobalighi. Sasa ikaja amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kabil amuoe ndugu yake Habil na Habil amuoe ndugu yake Kabil. Na hii ndio ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha.
Kabil akakataa kumuoa ndugu yake ambaye ndugu yake Habil. Akanasihiwa na babake Adam, Habil naye akamnasihi ndugu yake pia sistake akamnasihi ili afuate amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado Kabil akawa hataki kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bas Nabii Allah Adam alayhi salam akawaamrisha watoe kafara zao, wazitoe sadaka. Sadaka aliotoa Kabil na sadaka aloitoa Habil ni sadaka mbili kama hizi. Mwenyezi mtu Adam alayhi salam akamwambia kila mtu aweke sadaka yake upande huu na huyu naye aweke upande wake sadaka upande huu. Ile itakayotukuliwa na Mwenyezi Mungu, itakayotakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo ndiye mshindi na ndiye atakayemuoa na ndiye atakayekuwa kwenye haki. Ikiwa itakaokubaliwa ni ya Kabil, basi 100% moja kwa moja Kabil atakuwa ameshinda, lile takwa lake analolitaka atalifuata. Na akishinda Habil, ni maana Kabil atakuwa yuko kwenye makosa. Habil ndio atakayefuatwa, ile amri aliyopewa na Mwenyezi Mungu ndio ifuatwe. Kwa bahati nzuri, kwa sababu ni amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadaka ya Habil ikakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipokubaliwa, Qur'ani sasa yatuambia Suratul Maida, pale ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fatuqubila min ahadihima, ikakubaliwa sadaka ya mmoja wao ambaye kwamba ni Habil, sadaka yake ikakubaliwa. Walam yutaqabbal min al-akhari, sadaka ya ndugu yake Kabil haikukubaliwa. Wajua kilichofuata ni kitu gani baada ya sadaka ya Habil kukubaliwa? Kabil alipopata habari kwamba sadaka yake haikutakabaliwa na kwa hivyo ndugu yake wa kike ataolewa na Habil, kilima cha kwanza kilichotoka kwenye mdomo wa Kabil alisema la aktulannaka, nitakuua, nitakuua, nitakuua. Haya ni maneno aliyosema Kabil yaliyotoka kwenye ulimi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yatutahadharisha na ulimi. Na Mtume kwenye hadithi ya Said al-Khudri radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kile kitakachotoka kwenye ulimi mikono yatafanya, yatatekeleza na miguu itatekeleza. Kwa hivyo pale ulimi unapompelekea, miguu inapompelekea lawama ulimi, ni kwamba ulimi atakayotoka mdomoni mwake mikono itafanya. Na hapa twaona namna gani Nabii Allah Adam alayhi salam ashamnasihi mwanawe, lakini ulimi tayari ushatanguliza. Ulimi wa Kabil ukasema la aktulanak. Je, ulimi wa Habil ulisema nini? Habil kilichotoka kwenye ulimi wake akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika yule anayetakabaliwa na yule anayekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule mchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaongeza maneno ya Habil akamwambia, lau utainua mkono wako wewe kuniua mimi, mimi sitoinua mkono wako kukuua wewe. Sitaki kabisa niwe katika watu waovu. Haya ni maneno yaliyotoka kwenye kanwa, yaliyotamkwa na Habil, na yale maneno ya Kabil yaliyotoka mdomoni kwake, la aktulanak, nitakuua, nitakuua. Je, kilichofuata baadaye ni kitu gani? Kilichofuata, kwa sababu ulimi ushasema, mikono lazima itekeleze. Ulimi ushatamka, miguu lazima itekeleze. Ulimi ushatamka, brain na akili lazima zifanye kazi. Kufanya kazi gani? Kitendo yani kukamilisha kile kilichotoka kwenye mdomo ambacho kwamba si chengine isipokuwa ni ulimi. Ulimi ni kiungo kizuri na ulimi ni kiungo kibaya.
Na ndiposa mmoja katika walimu alipokuwa yuwafundisha wanafunzi wake suala kwamba wachunge na ulimi, aliwaambia, aliwaletea mbuzi. Mwalimu kama yule alipowaletea mbuzi akawaambia wanafunzi wake, baada mbuzi kuchinjwa, nileteni kiungo kizuri ni gani katika kiungo alichonacho mbuzi kama huyu. Viungo vyote vilioko kwenye huyu mbuzi vimekatwa katwa upande mbalimbali, tumbo ziko mbali, mkia uko mbali, miguu iko mbali, ulimi uko mbali, kichwa kiko mbali, masikio ya mbuzi yako mbali. Kiungo gani muhimu katika kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mmoja katika wanafunzi ambaye kwamba alikuwa ni mwanafunzi mzuri na alona akili, akachukua ulimi akampelekea mwalimu wake, akamwambia huu ulimi ndio kiungo kizuri. Akamwambia sawa sawa, leteni kiungo kibaya katika kiungo alichonacho mnyama kama huyu. Basi yule mwanafunzi yule yule akarudi na ulimi akamletea mwalimu wake, akamwambia hiki ndio kiungo kibaya. Akamwambia kanini? Akamwambia hiki ndicho kiungo. Akamtolea hadithi zile hadithi alizowafundisha, na ni kweli kiungo kama hichi tulichonacho cha ulimi, mwanamume aweza akatamka neno kumtamkia mke wake, na ndio ikawa ni sababu ya kuachana na ndoa kuvunjika. Ulimi huu huu mwanamke aweza kutamka neno, mwanamume akaitoa talaka, hata pengine hakujitambua yule mwanamume ametoa talaka namna gani, baadaye akajuta yule mwanamume kwa talaka aliyoitoa. Lakini ukichunguza kile kilichomfanya yule mwanamume kukasirika mpaka akatoa talaka ni ulimi mchafu aliotamka mwanamke akayasema. Ndio Waswahili wasema heri kukungua mguu lakini usikunguae ulimi, kwa sababu kitakachotoka kwenye ulimi kukirudisha hakiwezekani kukirudisha. Kabil akatamka kwamba la aktulannak, nitakuua. Sheitani sasa akaingia kwenye blood stream, kwenye mapitio ya damu ya Kabil, akawa yuampa fikra mbovu mbovu, fikra kama zile ni kwamba atimize kile alichokitamka. Moja katika masiku yaliyofuata, Habili akawa amejituliza chini nje ya nyumba. Kabil alipokuwa amefunga macho, Habil amelala, Kabil akachukua jiwe kiasi cha bloki ambayo kwamba ni hizi za kama tunazojengea, basi akachukua jiwe katika moja katika mawe akampiga ndugu yake la kichwa, ndugu yake pale pale akafariki, na ndio ikawa ametimiza yale maneno aliyoyasema kwamba nitakuua, nitakuua, na alitimiza kauli yake kama hiyo, akamuua ndugu yake. Nukta muhimu iko hapa. Kabil alipotamka nitakuua, je, ni ulimi ulioua? Je, ni ulimi ndio ulioshika mawe? La, ni miguu ndio iliyokwenda. Na twarudi kwenye yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miguu yamlalamikia ulimi, fa inistaqamta istaqamna, ukilingana sawa wewe ulimi na sisi tutalingana sawa. Alilingana sawa nani? Ni Habil. Alipopigwa mawe, je, aliinuka ku revenge? La. Alipopigwa mawe Habil alizuia mikono yake, akategemea kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadari ya Mwenyezi Mungu. Habil akafariki, hakuinua mikono kabisa kumpiga ndugu yake. Kwa sababu gani? Ulimi ulitangulia ukasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, mimi nataka kukabiliana na Mwenyezi Mungu nikiwa ni mchaji Mwenyezi Mungu, niwe katika wenye takwa na sitoinua mkono wangu kukupiga wewe. Lakini Kabil kwa sababu ulimi ulitamka, mikono ikashika jiwe. Jiwe kama lile lilishikwa na mkono, haukushikwa na mguu. Akainua jiwe kama lile, akamlenga ndugu yake akimpiga, mikono yatimiza maneno yaliyotoka kwenye kanwa la Kabil. Kwa hivyo ulimi ni hatari.
Wakati umetamka nitakupiga, basi mikono ndio itakaopiga, si ulimi utakaopiga. Mikono yafuata ulimi. Kwa hivyo tuhifadhini ulimi wetu. Hii ndio nasaha na kiswa tulichonacho kilichothibitisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان، من عيون العدو ومن عيون الصديق، من سؤال.